Lakini hii huenda imesababishwa na jinsi ambavyo ulikuwa uko zamani, haukuwa unasifiwa, haukuwa unaambiwa vitu vizuri kukuhusu.
Talk to Blessings. Jina langu naitwa Edith. Karibu tena kwenye channel yetu ya YouTube, na leo tutakuwa na episode ya pili ambapo tutakwenda kuzungumzia kwa habari ya afya ya akili. So stay tuned ili uweze kujifunza mambo mengi ambayo tumekuandalia. Karibu sana.
Karibu katika episode yetu nyingine ambapo leo tutakuwa tunazungumzia afya ya akili, kimaalum kabisa matatizo ya afya ya akili. Na ninafahamu kwamba tunakuwa tunapitia changamoto nyingi na tuna vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine unakuwa unapata shida ya akili. Hasa kwa lugha rahisi tunaweza tukasema stress, lakini kwa lugha rahisi zaidi ni majeraha ya akili, ambapo unakuta mtu anafanya kitu au anapitia jambo fulani na linabaki kama kovu katika akili yake au katika mwili wake au katika like vyovyote, lakini kikubwa hasa ni matatizo ya afya ya akili. Utatambuaje kama una shida ya akili au umepatwa na jeraha katika akili yako? Kwanza, mara nyingi litakapotokea tukio kama lile ambalo lilikusababishia majeraha, unajikuta unafikiri kama ndio imetokea wakati huo, unapata maumivu. Lakini ukiwa kwenye mazingira ambayo yalikusababishia lile jambo, inakutia hofu na unafikiri au unawaza katika akili yako kwamba lile jambo litatokea kama lilivyotokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanzoni wakati lile tukio limetokea lilikuwa kwenye conscious mind yako, lakini kwa sababu mara nyingi umekuwa ukilifikiria na ukilifikiria, limeenda kwenye subconscious. Kwa hiyo wakati mwingi unapokaa na unakuwa kwenye yale mazingira, unaona sasa kama ndo jambo limetokea. Kwa mfano, kuna mtu alipata na shida, kama mtu alipata na shida kwenye mji fulani, unakuta huyu mtu anakuwa anapata shida anapokuwa anakaribia au anaenda kwenye ule mji. Sasa hiyo ni moja kati ya ishara kubwa ambazo zinaonyesha au zinaashiria kwamba umepatwa na jeraha katika akili yako, kwa sababu tayari ile subconscious brain yako imeshachukua kwamba hiki ni kitu ambacho kinaweza kukuletea shida tena wakati mwingine, au bado kinatembea kwenye maisha yako, kinaishi, niseme kitu kama hicho. Lakini ukitaka kufahamu pia jambo lingine, kama una shida au umepata jeraha kwenye akili, unajikuta kuna nyakati ambazo unapata magonjwa mbalimbali, magonjwa ya moyo, ambazo sasa kwa wakati mwingine hayo ni kama matokeo, lakini unakuta mtu anapata shida, anapata pressure, anapata sukari, anapata magonjwa ya moyo. Hivi vitu vyote vinaweza vikawa vinaashiria kwamba mahali fulani kwenye maisha yako huko nyuma au kipindi fulani cha maisha yako ulipitia jambo ambalo lilikusababishia ukapata hiyo shida. Kwa namna hiyo unaweza ukafanya vitu vingi sana au ukafikiria vitu vingi sana kwamba mimi niko hivi, kwa nini niko vile. Na kitu kingine ambacho kinaweza kikakuashiria kwamba umepata shida au umepata tatizo kwenye akili ni pale ambapo unakuwa una shida ya self esteem. Tunapozungumzia self esteem ni jinsi unavyojiona, jinsi unavyojichukulia. Hata kama mtu atazungumza kitu cha kawaida na atakusemesha kitu cha kawaida, utaona kama kwa nini ni mimi? Yaani kwa lugha ya kigeni au ya kizungu unasema like you take everything personal, kwamba kwa nini mtu amefanya hivi. Mtu anaweza akapita tu akakusemesha kitu cha kawaida, lakini kwa sababu umeshapitia kitu fulani na akili yako tayari imeshajijengea kwamba mimi niko hivi kwa sababu fulani alinifanyia hivi, fulani alinifanyia hivi, unajikuta sasa unalibeba, unakuwa unajiona hutoshi, unaona you are not enough, unaona kwamba hapana, hakuna kitu unachostahili, mimi siko hivyo. Ni sawasawa sasa na dada, unakuta umependeza, umevaa vizuri, mtu anakuambia umependeza, unaambia ah, yani unaona kama anakuchora, yani unaona kama hakuambii kitu ambacho ni cha ukweli. Lakini hii huenda imesababishwa na jinsi ambavyo ulikuwa uko zamani, haukuwa unasifiwa, haukuwa unaambiwa vitu vizuri kukuhusu. Kila kitu ambacho ulikuwa umekifanya, ulikuwa unakifanya, yani watu wanaona it is wrong. Kwa hiyo if that really happened, utajikuta kwamba mara nyingi sana hata mtu anapokusifia umefanya kitu cha ukweli, bado utaona kama si sawa, hakusifii kwa uzuri. Au unakuta mtu mwingine amepitia kwenye mahusiano ya mapenzi, mahusiano ya ndoa, amepitia abuse, tayari akili yake imemwambia kwamba wewe hautoshei, ndio maana umekuwa ukipitia abuse, ndio maana umekuwa ukisemwa, ndio maana umekuwa ukitukanwa, umekuwa ukinyanyaswa, ukipigwa. Kwa hiyo huyu mtu automatic hata atakapopata mtu anayempenda kwa dhati, kama bado akili yake haijapona, atabaki huko pale pale, anasema no, haiwezekani, Mimi sitoshei, huyu mtu ananidanganya, na ni ngumu sana kwa huyu mtu kuendelea mbele. Na ninaposema ni ngumu huyu mtu kuendelea mbele, pia ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikakuonyesha kwamba kuna sehemu umepata jeraha, umejeruhiwa, kwa sababu huwezi kusogea mbele. Yapo mazingira yanakutengenezea kwamba unaweza ukasogea mbele, unaweza ukafanya vizuri, ukafanya nini, lakini unajiona hapana, hii ndio sehemu yangu. Yaani ni kama uko kwenye comfort zone, lakini uhalisia sio comfort zone, ni shida ambayo imesababishwa na jeraha ambalo ulipata katika akili yako. So kwa kusema hivyo, vipo vitu vingi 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 sana, lakini ukiona moja kati ya dalili kama hizo ulizonazo, unahitaji msaada. Unahitaji msaada kutoka kwa wanasaikolojia, unahitaji msaada kutoka kwa watu mbalimbali, unahitaji msaada kutoka kwa watumishi wa Mungu, lakini zaidi unahitaji mtu wa kuzungumza naye. Na huenda wewe unajua kabisa kuna sehemu ambapo nilisababishwa jeraha, lakini kwa sababu tayari una ule uoga kwamba nikiongea na mtu itakuwaje, tafuta mtu wa karibu, mtu unayemwamini, kwa sababu hivi vitu ni vitu vya ndani sana, ni vitu vya ndani sana ambavyo ni ngumu sana kwa mtu mwingine kufahamu. Mtu mwingine anaweza tu akatokea kukuchukia wewe kwa sababu ya vile vitu ambavyo umekuwa ukifanya, hivyo kutokuwa na self esteem, labda kuumwa, kuwa na phobia na vitu fulani. Mtu anaweza akatokea tu akaona, ah, huyu ndivyo alivyo, lakini wewe ndani yako kabisa unajua. Na wengi wetu sasa wale ambao sisi ni Wakristo tumekuwa mara nyingi unakimwona pia mchungaji niombee au mtumishi wa Mungu niombee, lakini utaombewa ni sawa, lakini kama bado haujajua shida ni nini, utakuwa ni mtu wa kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Kwa hiyo kama umeona una moja ya dalili au mbili au tatu, mara nyingi ni mbili au tatu, ukiziona unazo, jitahidi kupata ushauri, jitahidi kupata mtu wa kuzungumza naye, hasa mtu wa kuzungumza naye, kwa sababu kuzungumza au ile communication na mtu mara kwa mara kwa jambo linalokusumbua inakusaidia sana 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 kuweza ku get over it, to get through it, kwa sababu if you keep it for yourself ni ngumu sana mtu kujua unapitia nini, lakini kuzungumza mara kwa mara itakusaidia sana kuondoa ile hofu, na baada ya muda utaona kwamba hiki kitu ni kitu ambacho obviously ni kitu ambacho kinapita, ni kitu ambacho hakikusumbui tena.
Wow. Tunafurahi kwamba tunajifunza wote kwa pamoja, hata mimi pia najifunza. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki ambapo tumejifunza mambo mengi sana sana sana, na tunatamani pia na sisi kujifunza kutoka kwenu. Basi hapo chini kuna comment section, acha comment yako, ni kitu gani ambacho unadhani kinaweza kikafanyika basi jamii yetu ili iweze kuwa salama kwa habari ya afya ya akili. Na kwa wewe ambao ni mgeni kabisa kwenye chaneli hii, tunakusihi sana usiache kusubscribe. Pia wewe ambaye hupo, endelea kubaki, tuongezeke, familia iwe kubwa. Na nipende tu kukukaribisha tena wakati mwingine, lakini pia usiache kushare our videos na kulike our videos. Karibu sana Edith, see you later.